Inabidi nikupe dawa ya kupunguza kutapika, kwa sababu wewe kuendelea kutapika linaweza likatengenezeka tatizo kubwa sana.
Kama una uhakika hiyo dawa itanisaidia kulinda hichi kiumbe tumboni, ni sawa, nitameza tu, ila unihakikishie.
Sipo hapa kwa ajili ya kukudhuru, lakini nipo hapa kwa ajili ya kutengeneza amani. Sitaki ajue chochote kinachohusiana na sisi. You know that I love Aisha very much. So please try to understand what I'm saying. Nakuomba sana. Sitaki Aisha ajue chochote. Try to understand me, Kiduchu. Aisha yuko wapi?
Daisha tangu alipotoka asubuhi hakuniaga, kuniambia popote anapoelekea.
Hakikisha hata kama unataka kutapika, Aisha asijue. Hakikisha hiki kitu. Nakuomba sana.
Chumba chote ni baridi na mwantu wa kumbukumbu. Busu lako la moto linaunguza moyo wangu.
Oh, busu la moto
sasa ni majivu tu.
To be honest, Abi, unamkosea sana Butua na unafanya makosa makubwa sana. Hivi unasahau kama sisi wote ni marafiki? Na isitoshe tunajenga nyumba moja ya maendeleo. Kwani unakosea nini?
Nisikilize Dr. Wili. Mimi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Aisha.
Kwani tatizo gani? Yule si ni mkewe?
Nikwambie tu kitu ambacho hukijui. Kabla ya Butua kuwa na Aisha, mimi hapa Abi Batazari ndo nilipaswa kuwa na Aisha.
Kwa nini hukuzungumza naye Aisha kabla ya kuwa na Butua?
Sitaogopa tatizo lolote lile. Nitafanya mimi moyo wangu unapenda, ili mradi tu kuwa na Aisha.
Abi, unatengeneza tatizo kubwa sana utakaloshindwa kulihimili.
Alafu sikia Dr. Wili, nakuomba kabisa hii siri ibaki kuwa yetu wawili tu, usimwambie mtu yoyote yule. Ishi nayo.
Wangu, hivi unatambua kama wewe anakufuatilia toka huko ulipotoka?
Ni hata kwa sijui kama kuna mtu ananifuatilia.
Kwa nini unamfuatilia mke wangu?
Watu wa huko bwana wanaongea sauti za chini sana. Yaani mimi nikiwa nyumbani watu wanaongea na wasikia. Ongezeni sauti bana niwasikie. Yaani maana mmekaa ni kidumu na mfuniko hata hapa siwaelewi.
Wewe nisikilize. Hiyo michongo unayoleta mimi mwenyewe nafanya hivyo mwenyewe mtu wa kazi vile vile, ushaelewa? Alafu tambua huyu mimi ni mke wangu wa ndoa na michezo yako yote naijua. Umemfuatilia toka nipo kule na kuona. Ndio maana nimekuja nimesimama hapa, lengo ni kudaka na nimekudaka. Sasa leo ushaingia kwenye 18.
Unaongea sauti ya chini. Sikusikii, ongeza sauti.
Ah, unajifanya punguani, si ndio? Unajifanyia mnazo, si ndio? Sasa leo umeatimba. Mke wangu, nataka nimuonyeshe nani aliyomtoa kanga manyoya. Sasa nisikilize.
Hizo pigo unazozileta wewe ni mwenyewe muuni kitambo, tena kitambo. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa nini waliniita Makavu.
Mume wangu, mtu mwenyewe unaona bwabwa huyo. Wewe unataka umgeuze mchele. Sasa embu achana naye bwana.
Bwabwa wewe. Sasa ngoja, kama wewe bwabwa, kama mchele, mimi leo nataka nikuonyeshe kazi, ndio utajua kama mimi Makavu, alafu vitu vyangu mali zangu hazichukuliwi na maboya kama nyinyi.
Sasa hilo kofi hilo linataka madhara hilo.
Ina maana wewe maneno yasikii, ila kofi umelisikia kama nataka nikupige, si ndio?
Kofi sijalisikia, nimeliona.
Umeliona eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Sasa.
Yaani unasikia Chimami? Mimi nilijuaga watoto tu ndo wanabebwa, kumbe mpaka mijitu mizima jamani.
Ila wewe una maneno. Sasa hivi tu nimekubeba unaongea ongea. Je, tukienda huko ndani?
Mimi nikwambie tu ukweli. Mimi yule Makonde alijawahi kunifanyia hivi vitu. Kwa nini unazidi kunichanganya? Kuna muda nawaza nisirudi kabisa kule mimi.
Yaani nakwambia Dizunga leo. Uko ndani nimekuandalia kitu kizuri. Yaani nataka nikakuonyesha jinsi kiuno kinavyofanya kazi yake.
We Chimami, utaniua mimi mjinga, nitashindwa kurudi kwetu Bariadi ujue.
Usiogope, hivi ndio vitu vyetu Wazalamu, sio shida zetu. Shida wanazo hao. Nashangaa unamng'ang'ania ng'ang'ania Makonde, anakufanyia vitu vyote hivi. Anakuogesha, anakubeba, anakufanyia kama hivi ninavyokufanyia mimi.
Hapana, sasa umesikia? Aibu nitaona mie, twende.
Na nataka unioe.
Usijali, hilo lipo kwenye mkakati. Tena kwa sababu Makonde nilimuoa kwa ng'ombe wawili. Wewe nakupiga hata 10. Twende bwana tuwai, mimi nataka nikajue iko kiuno kinafanya fanya vipi.
Una haraka wewe. Si utadata huko ndani wewe leo.
Bibi Kauye, mjumbe wa mjini, akilitaka lake sijui utasema nini.
Bibi.
Nini tena? We nini? Kitu gani?
Sasa bibi, haya ndo mambo gani haya? Ukiangalia huyu ni kijana mwenzangu kabisa. Nikosea bibi?
Fata yako, sawa eh? Usiafate yangu. Hivi unajua haramu yako halali kwa wenzio? Eh? Nataka mimi bibi yako, mimi nitabaki kwa bibi tu. Wache wajukuu wa wenzio wale wafaidi. Juu usiniingilie mambo yangu, fanya kazi zao.
Bibi, unajua mimi ni mwanafunzi, afu ndo mwalimu kwa hapo unanifunza unajua.
Nini? Hata kama nini? Mimi siwezi kukuingilia wewe mambo yako. Fanya unavyoweza. Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, naishi ninavyotaka mimi. Siishi unavyotaka wewe. Usinidisturb.
Bibi Kauye, mjumbe wa mjini.
Sasa unaenda wapi? Sasa unaenda wapi?
Wewe Chimami nisikilize, usinione mimi ni mjinga sawa? Wewe mwanamke gani uchoke eh? Unalizungusha likiuno kama lifeni libovu. Ah, mimi nimechoka bwana, niache mtoto wa mwanamke mwenzio.
Unasemaje wewe? Usinipandishe mashetani yako kwetu Kizalamu, sawa eh? Hapo umeingia kwa Mzalamu. Hapo uondoke hivi hivi. Yaani tu naomba tuingie ndani.
Wewe nisikilize Chimami, wewe ni mtu gani uchoke eh? Yaani mtu nimekupeleka la kwanza, sawa. La pili sawa. Unataka la tatu, la nne na la tano. Mimi nachoka, mimi situmii mafuta, niache basi jamani.
Mimi Mzalamu nishazoea 5 kwenda juu. Sawa eh? Hivyo vinani vyako viwili ulivyonipa, yani sijatosheka, sijalizika. Yaani kama vile umelashalashia. Naomba tuingie ndani tukamalizie. Sijalizika hata kidogo. Yaani unanitekenya, unataka kanichekesha nani? Tena utanichekesha mpaka mbavu ziume.
Chimami, hem nisikilize basi. Unajua mimi nina mke, sawa? Kwako nimeshashinda mechi mbili.
Acha nyumbani napo nikashinde mechi mbili. Sasa zote unataka nishinde kwako.
Mimi sitaki kusikia hiyo habari ya mechi mbili. Mimi nataka mechi tano. Yaani Dizonga, unajua unanitibua. Kumbe ulijua una mke, kwa nini ulianzisha mahusiano na mimi? Kwa nini ulianzisha mahusiano na mimi? Si ungebaki na wewe kibota lako la mua. Hey, mimi naomba tuingie ndani. Hiyo baba I don't care. Twende ndani tukamalizie. Hapo ukitoka ndani kama umlenda, uyoga, utajua wewe. Hiyo mimi sijali.
Ah, Chimami bwana.
Tuondoke bana.
Ah.
Mjomba nimemkuta.
Wewe hiyo ndo salamu. Afu sikia nikwambie. Zungumza na mdogo wako. Narudia tena kwa mara pili, zungumza na mdogo wako. Kinachoendelea ipo siku ndio kumrekebisha mimi. Na ndio ufanye hivyo mjanja mjanja hivyo hivyo. Ndio kumharibu siku yule.
Sasa wewe, yaani wewe kwa akili yako ukae hapo unaposema utamfanya yule sijui utanini utamfunza. Hivi wewe una akili gani ya kumfunza yule? Yaani leo ndo nimeamini watu wafupi akili zao ndo zimedidimia chini kabisa.
Kwa tabia anayoifanya, sisi hapa ndo watoto wa mjini. Sasa nakuhakikishia na ule makonde wake ule mimi ndo nitamnyoosha. Kwa hiyo bibi unamtetea, si ndio?
Ujinga gani ninaotetea mimi? Wewe unaongea kitu gani hapa? Hivi kwani uchungi mdomo wako huo? Una matatizo gani ya akili?
Sasa ujue bibi,
Ndani. Nenda bwana. Za nyumbani ndugu yangu.
Hivi anavyosema mtoto huyu ni ya kweli eh?
Wewe niambie umefuata nini ndugu yangu, shida yako nini, kipi kimekuleta? Wewe unaenda kuongea mambo ya mtoto. Ushasema mtoto. Sasa mtoto anakuwaga na akili? Si mpuuzi mmoja tu.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja mpango tuliongea siku ile ile.
Alafu mwenzako nilikuwa nimepitiwa kabisa kabisa. Yaani nimesahau. Afadhali umekuja kunikumbusha. Lakini mimi ninachokuomba, ule mpango tusiufanye leo, tufanye kesho. Maana leo naona kama nina mambo mengi sana. Alafu najua tukifanya yale mambo yetu inabidi tukae tutulie, akili zote, mawazo yote yawe pale. Sasa ikiwa mawazo mengine yako huku Mbagala, mengine sijui yako wapi, tutaharibu. Au unaonaje hiyo?
Haina shida. Kwa hiyo nije kesho, nitimbe kesho.
Kesho.
Haya. Nitatimba hapa liamba niko hapa.
Umeona eh?
Eh.
Nakujua mapema tu.
Haya, kwa heri.
Haya, msalimie shemeji.
Haya.
Haya. Wifi. Haya, bye. Haya. Namwongea wifi. Wifi. Haya bwana, usijali, kesho kila kitu kitakuwa sawa.
Bibi Kauye mjumbe wa mjini, akilitaka lake sijui utasema nini.
Madam. Madam. Sasa naona mpango wetu unaenda kuwa vizuri.
Kwa hiyo bila shaka mambo yamekaa fresh.
Tatizo lako madam ni hapo hapo kwenye upande wa sauti. Unapenda sana kuongea sauti ya chini. Ongea sauti ya juu nikusikie.
Nakwambia hivi, bila shaka mambo yameenda fresh.
Ah, ndio. Mpango umeenda vizuri. Nimekutana na Butua, kuna ujanja nimemfanyia. Nimemwekea kondomu kwenye mfuko wake. Kwa akifika nyumbani, ugomvi utaanzia hapo na mpango wetu ndio utakuwa umeanza.
Wewe, mbona unatumia plani za kitoto lakini? Yaani uchukue kondomu ukae kwenye mfuko wa Butua. Unafikiri jambo lako litaenda linavyofanya?
Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi nimetumia zile plani za kimataifa lakini wapi? Sasa ndugu yangu wewe kweli ukachukua mambo kama kweli jamani tutafanikiwa hii tunataka kukifanya?
Na nimeshaanza kutumia hela kuna ule mpango wetu. Sasa kuna ile hela yangu 50,000, naomba unipe 20,000.
Wewe una akili wewe? Yaani nikupe 20,000 wakati hata kazi hujaifanya? Kwa wewe upumbavu ambao umefanya nikupe 20,000? Wewe unaumwa so, yaani utakuwa kidogo akili zako hazifanyi kazi vizuri. Sasa nisikilize nikwambie, tusichezeane akili. Nimekupa kazi, fanya kazi. Toka.
Tatizo madamu, wewe unakuwa na roho nzuri sana kupitiliza. Mimi sitaki kula sasa hivi.
Alokuambia unataka kula nani? Nimekwambia toka kanifanyia kazi yangu, ondoka.
Ah, hapo nimekusikia. Naondoka.
Mungu wangu. Nitatoboa mimi kweli? Ah.
Hivi unahitaji nini kwenye maisha yangu? Wakati unahitaji mahusiano na mimi, si nilikwambia mimi na mke? Eh? Na mheshimu Aisha kuliko unavyofikiria. Yule ni zaidi ya kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini umekuja kuharibu ndoa yangu? Eh? Wewe una uhakika gani kama una mimba? Mimi nimekutana na wewe mara moja tu. Hiyo mimba inaingia vipi? Eh? Kwa nini umekuja kuharibu maisha yangu? Eh? Kwa nini?
Nakumbuka joto la midomo yetu, sasa ni baridi tu, hakuna jibu. Moyo wangu unavuja damu. Hot kiss, oh hot kiss, inaniuma. Umenisaliti, umenichoma, mapenzi yetu sasa yamefika mwisho, lakini bado nakumbuka hot kiss,